إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulamai rahimahumullahu ta'ala wa jazahum anna wa 'anil muslimina khaira. Tukiwa leo tupo tumeshaingia tena mwezi 13 funguo pili mwaka 1443 sawa na tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2022. Almas'alatu sabi'a, mas'ala ya saba inayozungumzia mubtilatuha, mambo yenye kubatilisha sala au mambo yenye kuiharibu sala, yanaitwa mubtilat au mufsidat. Sawa, Yote yanakusudia hilo hilo lengo moja, kwa maana ni mambo yenye kuiharibu na kuibatilisha ile sala. Tulianza katika darsa iliyopita na mambo matatu ya mwanzo katika haya. Tukaona la kwanza ni kwamba mambo yote ambayo yanabatilisha tahara katika swala ndiyo ambayo yanayoibatilisha swala, kwa sababu ufunguo wa sala ni tahara. Sawa, Ufunguo wa sala ni tahara. Kwa hiyo ukikosekana ufunguo wa jengo, je, jengo litaweza kuingilika? Haliwezi kuingilika. Hata ukiingia utakuwa ushalibomoa. Sawa, Kwa hiyo ikiwa tahara ya mtu itatenguka katika swala, basi swala hiyo haipo na itakuwa imeshabatilika. Hilo tuliangalia la kwanza. La pili tukaona adhahiku bisautin, kucheka kwa sauti. Adhahiku bisautin, kucheka kwa sauti ndani ya swala ni jambo ambalo linatengua swala, kwa sababu ni zaidi ya mazungumzo. Mtu anaweza akazungumza asicheke, lakini mazungumzo yakikolea ndipo anapoangua kicheko. Kwa hiyo kicheko ni zaidi ya mazungumzo. Vile vile tukaona alkalamu amdan, mazungumzo ya maksudi bila ya maslahi ya sala ni jambo ambalo linatengua sala.
Kwa hiyo leo biidhnillahi azza wa jalla tunaendelea na jambo la nne katika mambo yenye kubatilisha sala kwa mujibu wa kitabu chetu. Wanasema mashaikh rahimahumullah, mururu almar'ati albaligha, mururu almar'ati albaligha, yani kupita kwa mwanamke aliyebaligh, au alhimar, au punda. Mururu almar'ati albaligha, kupita kwa mwanamke aliyebaligh, au alhimar, au kupita punda, au alkalbu alaswad, au alkalbi alaswad, au kupita mbwa mweusi, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kusali. Baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kusali, duna mawdhi'i sujudihi, yani kabla ya ile sehemu ya kusujudu kwake. Duna mawdhi'i sujudihi, yani kabla ya ile sehemu ya kusujudu kwake, yani isiwe nje ya ile sehemu ya kusujudia, iwe ni duna sujudi, yani ndani ya ile ule mpaka baina yake aliposimama na ile sehemu ya kusujudia, akipita pale katikati pale, hapo ndipo swala itakuwa imefanya nini? Imebatilika kwa mujibu wa kitabu chetu. Sawa eh? Kwa hiyo anasema mururu almar'ati albaligha, kupita kwa mwanamke aliyebaligh, au alhimar, au punda, au alkalbu alaswad, au alkalbi alaswad baina yaday almusalli, au mbwa mweusi mbele ya anayesali, duna mawdhi'i sujudihi, yani ndani ya sehemu ya kusujudia au kabla ya ile kutoka nje ya sehemu ya kusujudia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu kusali. Sawa eh? Idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu akisali, fa innahu yasturuhu, basi hakika yake yeye kitamstiri na kumkinga. Idha kana baina yadayhi, kutakapokuwa mbele yake, mithlu akhirati arrahli, mfano wa kiegemeo cha mnyama au kiegemeo cha kipando. Sawa, kipando chenyewe ni mnyama. Yani idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu akisali, fa innahu yasturuhu, kwani hakika yake yeye itamstiri. Idha kana baina yadayhi, itakapokuwa mbele yake, mithlu akhirati rahli, mfano wa kiegemeo cha kipando ambacho ni mnyama. Kiegemeo hichi ni kile ambacho kinachokuwa kama kibao hivi ambacho kinawekwa juu ya soji la mnyama, sawa, ambacho mtu anakalia na anakiegemea, sawa. Hicho ndicho kinachoitwa akhiratur rahl au muakhiratur rahl. Tumeelewana? Kwa hiyo na kile wanasema kinafika kama dhiraa hivi, sawa, au zaidi kidogo kinazidi. Tumeelewana? Kina ukubwa wa kiasi kama hicho. Kwa hiyo kutapokuwepo mbele ya anayeswali mfano wa kitu kama kile, mithlu akhirat, mfano wa kitu kama kile, yani ikiwa kimesimama, kwa mfano kama kibao hivi kimewekwa mbele, tumeelewana eh? Kibao kikiwa kimesimama namna kama hii, au kama kuna nguzo au kuna ukuta au kuna mtu, tumeelewana. Almuhimu kwamba kuna mfano wa kitu kama kile ambacho mtu akipanda juu ya mnyama na kiegemea, na wametolewa mfano huo kwa sababu ulikuwa ndio mfano ambao upo ndani ya maisha yao, ndani ya mazingira yao masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Na huo ndio uzuri wa ualimu, kwamba mwalimu anatakiwa atoe ile mifano hai ambayo imezunguka jamii, ndiyo eh? Kwa Mtume sallam alikuwa akitoa ile mifano ambayo inafahamika.
Na sisi alhamdulillah, baada ya ilmu kutanuka, kwa hiyo hatuna tabu sana kujua vitu kama hivi. Kwa hiyo anasema Mtume sallam kwamba kitapokuwepo mbele ya anayeswali mfano wa kitu kama hicho, basi kitakuwa kina mstiri na kumhifadhi na wale wapitao mbele yake, kwa maana wale watakaopita watapita nje ya kile, hawatopita hapa katikati. Anasema fa idha lam yakun baina yadayhi, sasa itakapokuwa hakuna mbele yake, mithlu akhirati rahli, mfano wa hicho kiegemeo cha kipando kitapokuwa hakipo mbele yake, yani ameswali sehemu open kabisa, hakuna kitu mbele, amekwenda akasimama hivi akaswali. Umeelewana eh? Sasa atakaposali namna kama hiyo, fa innahu yaqta'u salatahu, kwani hakika yake itaikata au ataikata sala yake. Alhimaru, punda, yani ikitokezea punda kupita mbele yake, basi swala yake itakuwa imeshafanya nini? Imeshakatika. Walmar'a, na mwanamke mtu mzima kishapita tayari swala yake imesha katika, yani imeshabatilika. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi pia akipita naye mbele yake itakuwa swala yake imeshabatilika. Tumeelewana vizuri eh? Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Anasema warahlu, na neno rahl yani akhiratu rahl, hapa ni tafsiri hiyo rahl ndo nini? Anasema huwa ma yurkabu alayhi ala al-ibil, ni kile ambacho kinachopandiwa juu ya ngamia. Sawa eh? Kile ambacho kinachopandiwa juu ya ngamia. Wa huwa kasurji lilfaras, nacho kinakuwa ni kama soji kwa farasi. Wa huwa kasurji lilfarasi, nacho inakuwa ni kama soji kwa farasi. Wa muakhiratu rahli, na huu mwisho wa hichi kipandio, mwisho wa hichi kipandio, miqdaruha dhira'un, kiwango chake ni dhiraa. Na dhiraa ndio hii tulioonyeshana hapa, ni kuanzia kutokea mwanzo wa kiganja mpaka kwenye kisugudi, hapa ndo panaitwa dhiraa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kiwango chake inakuwa kama hivi kile kisimamo, kwa sababu inakuwa kinamzuia mtu mpaka hapa katikati tu ya mgongo. Fayakunu hadha almiqdar, kwa hiyo kinakuwa kiwango hichi huwa almujzi'u fi sutra, ndicho kinachotosheleza katika nini hiyo sutra, hiyo kitu cha kumzuia mtu kwamba asipitiwe na watu mbele yake. Tupo pamoja mashaikh? Na ndio maana ukienda katika baadhi ya misikiti unakutia kuna vibao hivi vinawekwa ili mtu akisali apate hiyo sunna ya kuweka sutra mbele yake. Ni jambo zuri kama litakuwa linaweza kufanyika katika misikiti, sawa eh? Ili kwamba mtu asiwe na sababu ya kuikosa sunna hii. Tumeelewana vizuri eh? Ingawa kwamba mtu akikusudia hawezi kuikosa, kwa sababu msikiti mbele alhamdulillah una sehemu nzuri, una nguzo, kunakuwa na watu wakati mwingine, pengine mtu atakuwa na mkoba wake au na nini. Vyote hivyo ni sehemu ya sutra pia vile vile. Na hii sutra ni sunna. Tumeelewana eh? Sutra ni sunna. Kwa maana mtu kama akiswali bila sutra inakuwa amekosa sunna, lakini swala yake ni sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Yaani sije tukaichukulia sutra ni wajibu, kwa sababu baadhi ya wanazuoni wamechukulia hivyo, na ndiyo maana wakasema kwamba ukisali bila ya sutra basi swala yako ina mushkil, kwa kutegemea baadhi ya dalili mbalimbali. Sasa hii ni kwa mujibu wa kitabu chetu, kama tulivyosema kwamba jambo hili lina nini? Linabatilisha sala, ndiyo eh? Na kuna hadithi mbalimbali zimetegemewa katika jambo hilo, kama hadithi ambayo inasema tayib, kuna ahadithi mbalimbali zimepokelewa zinazoonesha umuhimu wa suala hili la sutra, lakini baadhi ya wanazuoni wamekwenda ya kwamba mtu anaposwali bila ya sutra na akapitiwa na vitu hivi vitatu au kimoja katika hivi vitatu vilivyotajwa, basi swala yake mtu huyo ni sahihi. Swala yake mtu huyo ni sahihi, kama alivyosema, anasema inna murura almar'ati amama almusalli, anasema hakika kupita mwanamke mbele ya anayesali na hivyo vingine vilivyotajwa, mbwa, punda, sawa eh? La yaqta'uha, la yubtilu as-sala wala yaqta'uha, havibatilishi swala wala havikati swala. Ala qawli julli ahli alilm, kwa kauli ya wanawazuoni wengi. Ala qawli julli ahli ilm, kwa kauli ya wanazuoni wengi kabisa, kama alivyosema Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, baada an dhakara riwayata fi madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal, baada ya kuitaja hii riwaya ambayo tumeisoma hivi sasa ya Imam Ahmad bin Hanbal biqat'i salati bimururi almar'ati walhimari walkalb, kwa kukatika sala kwa kupita hawa watatu waliotajwa. Kwa maana hii ambayo iliyopo katika kitabu chetu ni madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, ni katika mufradat madhhabi ya Imam Ahmad, yani katika mambo ambayo madhhabi Imam Ahmad yako peke yake katika hili. Tupo pamoja eh? Wanasema qala, akasema waqala hum Umra washabi wathauri wa Malik washafi'i wa ashabu ar-ra'i, anasema wakaenda wanawazuoni hawa wote waliotajwa kwamba la yaqta'u salata shay'un, kwamba sala haikatwi na chochote. Lima rawa Abu Sa'id qala, kwa hadithi aliyopokea Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqta'u salata shay'un, kwamba sala haikatwi na kitu chochote. Wadra'u mastata'tum, lakini jikingeni kadri mnavyoweza. Mtu anapokupitia mbele yako, basi jitahidi umkinge kwamba apite kwengine. Usiwe tu kama umesimama tu hivi ndio uko kwenye swala, huwezi hata kumzuia mtu. Hapana, ukiona mtu anataka kukupitia mbele yako, basi mzuie, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka riwaya ikaja kwamba kama hataki basi pigana naye. Imekuja baadhi ya riwaya kama hivyo, lakini kuonesha msisitizo ule wa kumzuia kwamba usikubali kupitikiwa. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali, basi tunajua mazingira wakati huo, msikiti ulikuwa unapitiwa na mbwa, ulikuwa unapitiwa na mbuzi, kondoo, sawa eh? Ilikuwa hauna vizuizi, milango na kadhalika. Kwa hiyo alipitiwa na mbuzi. Sasa yule mbuzi akawa anataka kupita mbele yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasogea mbele, maana mbuzi huwezi ukamzuia yeye, sawa eh? Kwa hiyo akawa anasogea mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbuzi akitaka kupita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasogea mbele mpaka akasogea, akapita nyuma yule mbuzi, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na sala yake, sawa eh? Kwa hiyo hapa tunafundishwa namna gani na sisi tuwe tusikubali kupitiwa ovyo ovyo mbele wakati tunasali. Na kama tulivyoona kwamba wanazuoni wengi wamekwenda kwamba Swala haibatiliki kwa kupitiwa na chochote, hata hivi vilivyotajwa hapa. Sawa, Swala haifanyi haibatiliki, lakini tu inapungua ujira. Swala inafanya nini? Inapungua ujira na malipo yake. Kwa hiyo tunaposali basi tujitahidi tuweke sutra, ili anayetaka kupita apite kule nje ya sutra, na ikitokezea mtu kutaka kupita pale, basi umzuie kadri uwezavyo. Na hii kwamba wanawake kuambatanishwa na hawa wanyama haimaanishi kwamba kudhalilishwa. Maana asije ikaja ile kwamba unaona wanawake wameambatanishwa na punda na mbwa. Haina mahusiano kabisa. Sawa Ahkam za dini zinakuwa zina illa ambazo wakati mwingine sio lazima iwe illa moja, yani sababu moja. Kila kimoja kina sababu yake hapa. Mwanamke ana sababu yake kama ilivyokuja kana almar'atu alhaid, mwanamke ambaye kwa sababu atakuwa na kushughulisha mwanamme kakupitia mbele yako mwanamke unasali, si lazima zitakuja fikra au vipi? Kwa hiyo pale illa ni ile tashwishi inayopatikana. Sawa? Illa ni tashwishi ambayo yafanya inapatikana katika ile kupitiwa na yule mwanamke. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ukija kwa mbwa mweusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alkalbu alaswadu shaytan, mbwa mweusi nini? Ni shaytan. Tupo pamoja? Alkalbu alaswad shaytan, mbwa mweusi ni shaytan. Kwa nini? Kwa sababu mashaitani hupenda kuambatana naye. Tumeelewana? Kwa hiyo sio kwamba kila mbwa mweusi ndio sheitani, ikawa tena tunaanza kuwapiga mbwa weusi, la. Kwamba mara nyingi sheitani hupenda kuambatana na mbwa mweusi. Lakini ukija kwenye punda, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtakapo idha sami'tum nahiqa alhimari fasta'idhu billah, au kama qala alayhi salam, kwamba mnaposikia mlio ule wa punda basi fanya nini? Jikingeni kwa Allah kutokana na sheitani. Semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu mara nyingi ndio huambatana naye na sheitani. Kaona sheitani yule, sawa? Ndio maana tukaambiwa tujikinge, na tukisikia kuku au jogoo anawika, tuseme tumuombe Allah katika fadhila zake. Fasalu Allah min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake. Kwa sababu gani? Liannaha ra'at almalaika, kwa sababu anakuwa ameona malaika huyo. Sawa eh? Jogoo akiwika anakuwa ameona malaika. Kwa hiyo ukimsikia na anawika, wewe sema Allahumma inni as'aluka min fadlik. Utasema Allahumma inni as'aluka min fadlik, yani ewe Mola, hakika yangu mimi ninakuomba katika fadhila zako. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana wanawika mara nyingi alfajiri, au sio? Sababu alfajiri ndio muda ule wa kupokezana malaika. Kuna malaika wanapanda, kuna malaika wanashuka. Yataaqabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahari, wanapokezana kwa nyinyi malaika usiku na mchana, wanakutana alfajiri na alasiri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukiangalia na huku kwa mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kharajat almar'atu istashrafaha ash-shaytan, au kama qala alayhi, kwamba anapotoka mwanamke basi sheitani humtukuza yule mwanamke, akajiona kwamba yeye ndiyo yeye. Kwa hiyo manake huambatana naye kwa ajili ya kufanya ya kushawishi watu.
Sasa anapokuwa mwanamke ni mwenye kujielewa, basi sheitani hukaa mbali. Sawa eh? Akiwa ni mwanamke mwenye kujistiri, anatembea kwa heshima zake, basi hapo tayari sheitani anakuwa hana njia, kama ilivyokuja katika ayatul hijab, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Yani, ewe Mtume, waambie wake zako na mabanati zako na wake wa waumini wote, waambie wajitupie juu yao mabaibu yao na mashungi yao. Dhalika adna an yurafna, hiyo itapelekea wajulikane, fala yudhaina, ili wasiudhiwe humo majiani. Akishaonekana tu amevaa vizuri, basi watu tena wana mikono, wasema kwa pale hatuna matarajio. Wale watu waovu wanajua kwamba kwa hapa hatuna matarajio, lakini akishaona kwamba kavaa anavyotaka na ana ajitia manukato kafanya nini, basi watu waovu wanajua kwamba hapa tunaweza kufanikiwa mambo yetu. Sawa? Kwa hiyo mwanamke anapotoka, hasa yule ambaye hamchi Mola wake, basi sheitani afanya nini? Anamtukuza na kumpa bichwa. Sasa mtu kama huyu anapompitia mtu mbele ya sala vipi? Si sheitani anamshawishi? Kwa hiyo tunaona kwamba hapo Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi kwa illa na hikma iliyopo katika kuambatanishwa hivi vitatu sehemu moja, lakini Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi kwamba illa hapa ni ile tashwishi ya sheitani, kwamba unapopitiwa basi sheitani anakushawishi. Punda anapopita, bila shaka fikra zako sahihi, huyu punda vipi? Huyu mbwa vipi? Huyu mwanamke imekuwaje kapita hapa? Kwa hiyo ile sala tena, badala ya wewe kuwa na khushui na unyenyekevu na mazingatio, sasa utaanza kuwa na mafikra. Sasa hayo mafikra ndiyo yanayopunguza ujira wa nini? Kwa hiyo swala ndo kukatika kwa swala wenyewe huko waliko kutafsiri jumhur ahli ilm. Lakini Mahanabila wao wamekwenda kwamba swala ndo inakuwa imekatika moja kwa moja, na ndiyo maana wakaweka kipengele hichi katika mubtilat as-sala, mambo yenye kubatilisha ni swala. Lakini tufahamu kwamba jumhuri ahli ilm, wanazuoni wengi wamekwenda kwamba hili si katika mambo yenye kufanya nini, kubatilisha swala. Tumeelewana mashaikh eh? Tayib, tunaendelea na jambo la tano, ni kashfu al-aurati amdan, ni kufunua utupu kwa makusudi. Kashfu al-aurati amdan, kufunua utupu kwa makusudi. Kila mmoja ana sehemu zake alizotakiwa zistiri. Mwanamke taban inajulikana ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja katika sala. Mwanamme ni baina ya kitovu na magoti, ndiyo sehemu ambayo iliyolazimishwa kustiriwa. Sasa ikiwa mtu ataifunua kwa maksudi sehemu hiyo, basi sala yake mtu huyo imebatilika, kwa sababu kustiri satrul aura ni shartun min shuruti sala. Kustiri utupu ni sharti katika masharti ya sala. Kwa hiyo linapokosekana sharti, saqata almashrut, kile kilichoshurutishwa nacho kinakuwa hakipo vile vile. Tupo pamoja mashaikh eh? Kwa hiyo lima taqaddama fi shuruti, hii ni kwa sababu yaliyotangulia kule katika masharti. Na tunaona siku hizi katika mambo yaliyoingia ni vijana kuvaa vile vifulana vya kubana vile. Vijana wanavaa vile waoneshe misuli au vipi? Anaonesha misuli, anaonesha kifua.
Sawa eh? Lakini kumbe anaharibu swala yake. Tupo pamoja eh? Maana kifulana kile kinapobana, akirukuu huku mgongo wote unakuwa uko wazi. Sawa eh? Mgongo uko wazi. Afadhali basi pengine akiwa amevaa fulana ya ndani ambayo amechomekea, hata akirukuu itakuwa haionekani, itaonekana ile fulana. Hapo afadhali tunasema. Manake tunasema kwamba fa in kana la budda fa'ila, ikiwa hakuna budi lazima avae hivyo vifulana, basi avae kitu ndani tayari, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba iyyakum waljulusa fi turuqat, tunaikumbuka hadithi ile kwamba tahadharini sana na kukaa humo katika majia, msikae majiani. Masahaba wakasema ya Rasulullah, sisi natahaddathu fiha, tunazungumza, tunabadilishana fikra na mawazo. Sasa ndo akawaambia fa in abaitum illa almajlis, ikiwa mmekataa isipokuwa kwamba lazima mkae, fa'atu at-tariqa haqqahu, basi njia ipeni haki zake, ikiwemo kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuinamisha macho, kurejesha salamu, yote hayo katika haki za njia. Kwa hiyo na hapa ndo tunasema kwamba ikiwa mmekataa vijana lazima muvae hizi, basi angalau muvae ndani singlendi hizo, vesti muvae hizo, ili kwamba ukirukuu na ukisujudu hii sehemu ya nyonga hapa isionekane. Ikionekana hii, maana yake huna swala, kwa sababu hiyo ni katika sehemu ambazo zimetakiwa kufanya nini? Kustiriwa na kutokuonekanwa katika swala. Tumeelewana vizuri mashaikh eh? Tayib. Na njia nyingine ni kwamba kuvaa nguo nyepesi sana ikawa inaonesha mpaka ndani. Kuna baadhi ya kanzu zinaonesha, mashaikh, tuweni makini sana. Kuna baadhi ya kanzu, baadhi ya shati nyepesi sana, manake ukiangalia hivi kwenye mwangaza basi unaona alama ile ngozi ya mtu. Kwa hiyo nguo kama hizo bora uvae na fulana ndani, ili iwe ile satru la aurati imefanya imekamilika. Manake utamkutia mtu kifla, yani kishati chepesi, yani ukiangalia hivi unaona sasa ile ndani, hapo satru la aura haijapatikana. Na hivyo hivyo ikiwa kanzu au nguo yoyote ile ambayo inaonesha mpaka ndani, basi ujue kwamba hapo satrul aura haijapatikana. Tumeelewana mashaikh? Tuweni makini sana na swala zetu. Mambo haya tunatakiwa tuyazingatie vizuri. Kwa hiyo kashful aurati amdan, kufunua utupu kwa maksudi ni jambo ambalo linabatilisha swala. Kwa upande wa wanawake, kuonekanwa kwa nyayo zao au sehemu za miguu yao. Wamezoea wanawake kwamba anafunga kanga ile juu na chini anaifunga huku chini kidogo ipate kuburura chini au vipi. Lakini wakati mwingine wengine wanakuwa hawazingatii hii miguu, wakisujudu miguu inakuwa wazi, baadhi ya sehemu za miguu inakuwa wazi, na jambo hilo, yani miguu haitakiwi ionekane katika swala na nje ya swala pia vile vile, kwa wale ambao ni ajanib, watu wa kando. Lakini tunazungumzia ndani ya swala kwamba haitakiwi ionekane. Kwa hiyo ikionekana na ikiwa ndo kawaida ya mwanamke kufanya hivyo, basi ajue kwamba anaharibu swala zake. Umefahamiana eh? Kwa hiyo solution nini? Solution basi angalau kuwa anavaa soksi akiswali, hata kama hiyo kanga haikushuka chini, madamu ana soksi zake, basi miguu imeshastirika.
Lakini uzuri zaidi mwanamke akawa ana nguo zake maalum za kuswalia, kama shungi na kama sketi hivi kubwa, basi ikawa ile stara ni ya uhakika kuliko tu hivi vikanga vidogo ambavyo vina chupa chupa havistiri vizuri. Jambo hilo litakuwa mwanamke anaharibu swala yake. Na sisi kina baba pia tuna wajibu katika hilo, kuwaelewesha huko majumbani kwamba stara katika swala ni sharti, ikikosekana hakuna swala. Tupo pamoja mashaikh, eh? Kwa hiyo tuweni makini na jambo hilo, swala zetu na swala za watu wetu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Mifano tabaan itakuwa ipo, lakini hatuwezi kuimaliza yote. Jambo la sita, istidbaru alqibla, kukipa mgongo kibla. Istidbaru alqibla, kukipa mgongo kibla ni katika mambo yenye kuibatilisha swala. Lianna istiqbalaha shartun li sihhati as-salah, kwa sababu kukielekea kibla ni sharti ya kusihi swala. Kuelekea kibla ni sharti ya kusihi kwa swala, kama tulivyoona katika masharti ya swala. Kwa mfano, mtu ndo anasali akapata jambo ikabidi ageuke mzima mzima, basi ikiwa ni kwa maksudi, basi swala yake itakuwa imebatilika, lakini ikiwa bahati mbaya tu, basi ataendelea na swala yake. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo kuelekea kibla ni sharti. Kwa hiyo likivunjwa sharti hilo, maana yake swala itakuwa imebatilika. Tupo pamoja mashaikh eh? Na hii ni ile kukipa mgongo chote, isiwe kwamba upande upande tu hivi, ikawa kibla kiko kaskazini, labda ukaelekea kaskazini magharibi kidogo. Hiyo wanazoona wanasema hakuna tatizo, almailu yasir la yadhur, yani kupinda kidogo kinyume na ule usawa wa kibla haidhuru sana, madam ni upande ule ule wa kaskazini, basi haina tatizo. Tumefahamiana vizuri eh? Tatizo lipo ikiwa umegeuka kibla kiko kaskazini ukageuka kusini, au ukageuka mashariki, au ukageuka magharibi, sawa eh? Pale ndio swala hutokuwa nayo. Tayib. Jambo la saba, ittisalu najasati bil musalli, ni ile kuambatana najis na mwenye kusali. Ittisalu najasati bil musalli, kuungana najis au kuambatana najis na mwenye kusali. Tumefahamiana vizuri eh? Ma'al ilmi biha, pamoja na kujua. Ma'al ilmi biha, pamoja na kujua kwamba najisi nayo ni katika moja ya zile sehemu tatu, imma albadanu au thawbu au albuqa, ima katika mwili au nguo au sehemu ile ya kuswalia. Ikiwa kuna najis, basi tunapaswa kwamba tuiondoshe. Kwa hiyo ukiwa unaijua kwamba unayo na hukuiondosha, basi ujue kwamba huna nini, huna swala. Tumeelewana vizuri mashaikh? Kwa hiyo ittisalu najasati lilmusalli, kuambatana najis na mwenye kusali. Kwa hiyo ima katika mwili wake au nguo yake au sehemu ya kusalia. Ma'al ilmi biha, pamoja na kuwa na ilmu na kujua kwamba nayo najis. Maana hiyo itatoa yule ambaye hajui Yule ambaye hajui hukumu yake itakuwa nyingine, lakini huyo ambaye anajua sanayo hii hapa najis na ninaswali, ajue kwamba huyo hana swala. Kwa hiyo ma'al ilmi biha, pamoja na kujua, watadhakuriha, na kuikumbuka, kwa maana inawezekana alijua lakini akasahau, huyo pia naye hukumu yake itakuwa ni nyingine. Sawa eh? Idha lam yuzilha fil hal, ikiwa hakuiondosha pale pale katika hali ile ile ambayo aliyoikumbuka. Yaani inatakiwa kwamba ukijua kwamba mimi nina najis na hii nguo ninaweza nikaenda nikaswalia, kwa hiyo unatakiwa ufanye haraka uiondoshe ile najis. Lakini ukifanya kwamba ukasema nitaondosha, nitaondosha, baadaye muda wa sala ukasahau kwenda kuswali, hilo litakuwa ni kosa na umelisababisha wewe. Kwa hiyo inatakiwa pale pale umekumbuka, ima uiondoshe au ukabadilishe kabisa, kwa sababu Muislamu wakati wote anatakiwa awe tahir, awe yuko katika hali ya usafi. Tayari hapo eh? Kwa hiyo kuambatana najis na mwenye kuswali, pamoja na kwamba anajua, ma'al ilmi biha, pamoja na kuijua, watadhakuriha, na kuikumbuka, idha lam yuzilha bilhal, ikiwa hakuiondosha pale pale, basi jambo hilo litakuwa ni lenye kubatilisha swala yake. Kwa hiyo ikiwa kwamba hajui kama ana najis mpaka amemaliza kuswali ndo akajua, swala ya mtu huyo ni sahihi. Sawa, swala ya mtu huyo ni sahihi kwa sababu hakuwa akijua. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, Mola wetu usituchukulie na usituadhibu sisi ikiwa tumesahau au tumekosea. Kwa hiyo ikiwa hakujua, na dalili ya hayo ni pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwali na masahaba zake na viatu vikiwa na najis, hakuwa akijua, lakini akaja Jibril alayhi salatu wassalam na wahi akamwambia kimoja katika viatu vyako vina najis. Kwa hiyo ndo akavirembea Mtume sallam ndani ya sala, na masahaba nao kwa kuwa hawakuwa wakiacha dogo wala kubwa, nao wakarembea viatu vyao wote kabisa. Sawa eh? Wakatembea. Baada ya sala Mtume sallam ndo alikuwa anasikia ile pa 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 pa, kila mmoja anarusha viatu. Ndo akauliza, vipi jamani? Sema tumekuona wewe ya Rasulullah unafanya, na sisi ndo tumefanya, tumeona kwamba ni jambo jipya ndani ya sala. Akamwambia hapana, mimi nimepata wahi kwamba kimoja katika viatu vyangu hivi vina najisi, ndio maana nikavivua. Sawa eh? Lakini wao hawakufanya kosa, ni wajibu wao, tofauti na sie. Angerembea pale basi tungeanza kujiuliza, kwani lazima si sunna tu eh? Sasa hilo ndio jambo linalotuharibia, kwamba kudharau mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukidharau mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapewa mtihani wa kupenda mienendo mengine mibaya, kama tulivyo Waislamu wengi sasa hivi. Vigezo vyetu imekuwa wasanii, wachezaji, waimbaji. Kwa sababu nini? Tumechukia mwenendo mzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuko pamoja mashaikh? Kwa hiyo ikiwa kama hivyo imetokezea umeswali hujui, basi swala yako ni sahihi. Na dalili ya kwamba hapo swala ni sahihi kwamba kile kipande Mtume sallam alichoswali na najis hakutakiwa akirejee, kwamba ameunganisha tu ile swala yote na ikawa ni sahihi. Maanake ingelikuwa si sahihi angetakiwa airejee swala. Kwa hiyo watadhakuri na kuikumbuka pia vile vile, inaweza kuwa mtu ameikumbuka akasahau akaswali nayo, basi pia vile vile swala yake ni Hiyo ndio itupe mafunzo kwamba tunatakiwa tukikumbuka kwamba kuna najisi kwenye nguo au mwili au sehemu ya kuswalia pale pale iondoshe, usije ukasahau ukaja ukaswali nayo. Tupo pamoja? Tayib. Tutakuja kuendelea nayo haya mambo yenye kubatilisha sala katika darasa ijayo biidhnillah azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Naam.
Mimi swala langu kwamba naweza nikatumia mfano kwamba labda swali labda kama siku labda uko ndani, labda mtu anagonga mlango na ile tabia unakuta mtu labda
Mkohoa.
na kwa ile kuonyesha kwamba swali sawa. Sasa ile pita tunavyosema kuna kama itatokea mazungumzo ndani ya swala inakuwa imeharibu swala yako.
Naam, mtu anagonga na wewe uko ndani unaswali. Ukikohoa vipi? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo kukohoa kumjulisha mtu kwamba naswali, na ndivyo walivyokuwa wakifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa wakifanya hivyo, kikohoa sawa, kumjulisha mtu kwamba naswali, au hata ile takbira kuitoa sauti Allahu akbar, zile takbira za intiqali zile, ajue mtu kwamba naswali. Hakuna tatizo, madam ndio yale yale ya ndani ya sala. Kukohoa si mazungumzo wala hakubatilishi sala ikiwa kwa lengo kama hilo.
Kwamba wakati wa mwanzo na mwisho wa swala sala ya tahajjud na witri.
Mwanzo wa sala ya tahajjudi usiku unapoingia, na usiku unaingia baada ya kuzama kwa jua na kwisha kuswali maghrib. Kwa hiyo wanazuoni wanasema ukishaswali magharibi, basi wewe unaweza ukaanza qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Lakini tahajjud manake ni ile kwamba umelala alafu umeamka ndio unaswali tahajjud. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Kwa hiyo qiyamul layl kinaanza baada ya maghrib. Umepata wasa, unaona kwamba mimi nikishalala tena si rahisi kuamka, basi baada ya maghrib swali rakaa zako mbili mbili, qiyamul layl hiyo. Witri tu utakuja kusubiri ukishamaliza isha ndio utasali witri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mwanzo wa witri ni baada ya isha na mwisho wake ni alfajiri ya pili. Tumeelewana vizuri? Wallahu a'lam.